Fresh.
Let's switch hadi kwa upande wa mtaani sasa, tuingie kitaani tuwasikilize walimwengu wana kipi cha kuzungumza leo juu ya hii ndoa inayosemekana ya Anti na Kusah. Kuna wanaosema ameoana, kuna wanaosema ni kiki, kuna wanaosema sijui ni music video, sijui kuna wanaosema yani vitu vingi ambavyo vinazungumziwa. Sasa walimwengu wao huwaga wana mengi, hebu tusikilize.
Naona mshikaji Mario tu. Kwa hiyo pale kapata hivi kitonga.
Oh, kaoa kaolewa.
Mchizi kaolewa pale.
Mimi kwa mtazamo wangu ninachofikiria mimi, yani Kusah na anti walichofanya kuoana ili Ruby asipate nafasi tena pale. Kwa sababu mapenzi hujua ushindani, ndio mimi ninachofikiria. Hawajaona kusema yani huyu Mario, hawajaona kusema huyu ni mimi tofauti na mawazo ya huyu. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeoa najua.
Lakini mwanamke kabadilisha dini, kawa Muislamu, kamfuata mwanaume.
Hiyo sio tija. Yaani hiyo sio tija kwa kuwa tu yule mwanamke, lakini kama ingekuwa vice versa, mwanamke ndo mwanaume, mwanaume ndo mwanamke. Nahisi hapo ndo ingekuwa mbaya zaidi. Ila ndo hivyo, mimi naona jamaa Mario.
Na unajua kila kitu ni maamuzi. Kwa kama kitu alichokifanya kipo ndani ya moyo wao ni nia, watadumu au ni maneno ya watu tu.
Nimeona kwa sababu mapenzi ile wale mtoto wao, anti alichoona sija na mimi siku mbili siku tatu nikapigwa chini, huyu akaenda kwa mwingine. Ndio alichoona anti, ndio maana akataka kuolewa ili mambo yaende mbele. Ndio mtazamo wangu.
Na mimi ninavyoona ile ndoa kaiforce mwanamke. Kwa sababu mwanamke naona kama kamuelewa sana mchizi ujue. Hapo mchizi ile kama ana habari sana kwa ule demu. Kwa maono yangu lakini, naona kama mchizi ana habari kwa ule demu.
Lakini unaonaje ndoa yao?
Nzuri sana. Amazing.
Kitu gani unakipendea kutoka kwao?
Jinsi walivyo tu. Ni wacheshi, wako vizuri yani.
Mimi naona sio kweli kwa sababu vipi? Kama mapenzi pesa kila mtu angekuwa nayo, ila wale wamependana ndio maana wameoana. Wa uongo mimi
Sasa hivi wengi watoto wa mjini mdogo wangu wanapenda kitonga.
kitonga, mimi naona mapenzi sio pesa bwana. Mapenzi angekuwa pesa asingekuwa hivyo.
Wewe mwenyewe lingekuwa kuna limama lipo hapo sasa hizi ungehangaika.
Kwa tuseme Kusah hana hela kumlisha anti.
Naombea Mungu ndoa yao idumu, waishi kwa amani.
Unadhani wamefanya mapema au wangechelewa chelewa kidogo wangechunguzana?
Hamna kuchunguzana, utachunguzana hivyo. Unajua kukaa na mtu karibu ndipo unapomjua tabia, umeona? Yaani muonekano wake ulivyo.
Hela anayo, ila yale mapenzi wamependana.
Wewe Kusah na hela kumlisha anti wapi wewe?
Anayo.
Wewe ana yule hawezi kumshawishi anti kwa hela, mimi nakuelekeza.
Na si ndo mapenzi wamependana? Sasa Kusah anampa nini anti? Hana hela,
Awe, mapenzi yako hivyo na unapopenda hapo hapo. Aya, mapenzi hayana umri.
Unawapa miaka mingapi?
Mimi sio mimi milele.
Nasikia mwanamke anaga dini, sasa sijui mapenzi kapenda tuseme, yani kapenda ndio maana kaamua kubadilisha dini. Hata mimi ningekuwa of course, hata mimi mtu nayempenda ni dini lingine ningebadilisha kutokana na mtu nimemuelewa afu nikamwamini.
ana nini, anampa nini anti kama sio mapenzi? Yale mapenzi wamependana, ndio maana wameoana.
Mapenzi kweli, lakini mapenzi yale yako upande mmoja. Mimi sijakataa ni mapenzi, ila mapenzi kwa mimi ninavyoona yako upande mmoja.
Upande kwa nani?
Kwa mwanamke ndo kamuelewa mwanaume, ila mwanaume kapata hela kwa demu.
Sio kweli, kama angefuata hela asingeoana. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kusah hana hela kumpa anti, si ndio hivyo? Anti ana hela yake, anajimudu kwa kila kitu. Ila Kusah yeye kama sisi tu, unajua, ila yeye yupo juu, sisi tupo chini. Ila Kusah kafuata kwa anti mapenzi. Wale wamependana, lakini ukisema pesa, anti asingemzalia mtoto Kusah kwa sababu wale wamependana mapenzi. Kwani Mose Iyobo alikuwa anampa nini anti? Mbona akamzalia?
Mose, ngoja nikwambie Mose, kwa mimi ninavyoona Mose, issue ya Mose tofauti na issue ya Kusah ujue. Mose yule yeye mwenyewe anajiweza fresh. Kwa hiyo wale walikuwa kama wapo kwenye level moja hata ya kimaisha.
Kwa hiyo Kusah na leo, kwa hiyo nasema Kusah
Kusah, mwangalie Kusah jinsi alivyo, alafu mwangalie na Mose.
huyu mshindani, huyu timu wenu, huyu timu WCB.
Refresh.